Waizi, waizi, tafadhali tuacheni madharau. If you know you are a thief and you are in Kenya, kindly tuache madharau. Kama ni kuiba, iba. Yaani mimi leo naenda tao kununua kiatu, naingia ndani ya duka ya kiatu nanunua viatu vizuri. Halafu sasa vile nimepanda gari nienda nyumbani, wewe kama mwizi, you took advantage of me, juu uliona nimelala ukafungua bag yangu, ukaniibia kiatu moja ukaacha hii moja. Surely kiatu moja unaenda kufanyia nini? Unaniibia kiatu yangu moja alafu unanirushia hii Crocs ndani ya bag. Mbona ulinirushia Crocs ndani ya bag? Si ungeiba viatu zote. Hii unanirushia nifanye nayo nini sasa? Tafadhali tuacheni madharau please. And if you know you are the one mwenye ameniibia hiyo kiatu yangu moja, I'm giving you 3 days. Unirudishie hiyo kiatu. Kama sivyo nitaenda kwa mchawi nimwambie akuroge. Njoroge akuje hapa. Utakuwa unavaa boxer kwa hiyo kichwa yako kubwa. Sitaki upuzi. Return my shoes. Hakuna venye naweza save pesa ninunue kiatu ya Christmas na wewe ukuja hapo uniibie kiatu moja. Can you return my shoes? Look at you, shameless, mannerless. I want my shoes back. Ala. And I know these are my enemies trying to distract my progress. You are not going to succeed. No weapon formed against me shall prosper. I send it higher. Back to the sender. Hai, mnadhani nyinyi ndio kina nani? Hai. Na nikaa kilikanyaga pupu. Sweetie. My sweet sweet. Sweetie, ni nini mbaya? Mbona unanyamazia? Hata kama hutaki kuniongelesha, mimi najua unanisikia. Sweetie, nikuulize, hiyo utamu yote unakuanga nao unakuanga umetoa wapi? Juaki unakuanga mtamu. As a matter of fact, kwenyu nyinyi wote mnakuanga watamu. Juu kwenyu nimekula, nimekula kila mtu huko. Sasa leo wewe ndio nakula. Ah, leo sweetie lazima nikukule. Eh? Hata mkipanda bei muuzwe tatu kumi, lazima nikununue. Hakuna venye naweza lala bila kukula switi. Before nilale lazima nikule switi. Na pia nikule ngozi yako. Haki hakuna kitu mzuri dunia kama kulala kama umekula switi. There's nothing sweet like that. Ai. Now I sleep tight. Hello. Habari yako Fatuma? Na mwazungumza na Halima. Sasa dadangu, mimi nikakupigia simu nikwambia kwamba mimi na mpenzi wangu Abdullah tumeshafika Nairobi. Si nilikwambia kwamba nanileta date? Nakwambia ameniingisha kwa hoteli kubwa yaitwa Kempinski. Ah! Dadangu nakwambia hoteli imepangwa ikapambika. Naam. Alafu kenye kimenishtua kwa hoteli dadangu, nakwambia choo ni safi. Choo ni safi hata kushinda nyumba yangu. Si ndio? Kwanza niliconfuse nikaingia choo za wanaume. Eh? Sasa venye niliingia nikapata switi zimemwagwa humo ndani. Eh, switi zilikuwa zimemwagwa kila pahali huko chini kwa choo za wanaume, sana sana kwa urinal. Ati? Hizo si switi? Ni nini? Ati sabuni? Fatuma, wacha mzaha, waniambia ni sabuni na tayari nimekula sita. Na macha niko ya saba na lamba lamba hapa polepole nikuzungumza nayo. Niambie Fatuma ni mzaha. Walai bilahi yake ya Mungu nimekula. Naam. Mimi niliingia ndani hiyo choo nikazipata ziko hapo, nikadhania kwamba ukikojoa unakula moja kwa kazi mzuri ambayo umefanya. Wacha kuniambia nilikula sabuni. I'm telling you today kenye niko nayo hapa, hata wewe unapenda.
Nini?
Utapenda sweetheart. Close your eyes. 1, 2, tara!
Wow.
Maavocado.
Eish.
Eh, I want us to do a romantic thing inaitangwa avocado in bed.
Eish.
Sasa sweetheart.
Yes.
My getheremendos. Eh? Mimi nakwambianga nakupenda na unaona kana nakuchezea.
Mama kuniua na mapenzi.
Leo nakuua na mapenzi sweetheart. My githo githondorosos. Inaitwa avocado in Avocado in bed.
bed. Ani hivyo.
Eh, nimeweka mingi.
Ah.
Hiyo ni chumvi ya ng'ombe hiyo.
Sasa guy.
Have a bite. Ah, nice one. Avocado in
bed.
Unasikia venye inaingia na chumvi?
Ni Tamu.
Hii hata uhitaji ugali. Babe, when I marry you, I'll be doing this for you every morning. Avocado in bed.
Sasa na bibi yako.
Achana bibi yangu, simtaje.
By the way, babe, mimi nataka kuenda, mi time imeenda sana.
Unataka kwenda aje sahi babe? It's too early.
Ah, we mimi nataka kuenda, mimi sitaki bibi yako anipate hapa.
Ah, babe, achana bibi yangu. Bibi yangu hayuko. Kiko ushago kiuko. Stop destroying our sweet moment. Let us continue having avocados in bed.
Hapana, we, last time uliambia tu the same same thing. Bibi yako karibu anipate hapa. We mimi nataka kuenda.
Ah, babe, relax. Last time ni last time. Wahenga wanasemanga yaliyopita si nywele. Tugange kipara yenye iko sahi. Babe, have a bite, eh? We landlord si yuko. Huyu landlord anasumbuanga watu sijui mbona.
Babe! Babe, si ufungue mlango. Nilikwambia, ona sasa, nilikwambia kunisikiza. Ah, we mi.
Ah, babe, relax. Relax, dad, relax.
Relax kitu gani na already bibi yako amekuja.
We relax, achana bibi yangu asikupatie wasiwasi.
Babe! Babe, fungua mlango.
Babe, I'm coming. Nakuja tu sahi.
Ona sasa, ona sasa.
Babe, relax. Usikuwe na wasiwasi, I got you.
Sasa utafanya mimi wacha ningie chini ya bed.
Ah, chini ya bed, you are too beautiful to go under the bed, sweetheart.
Wewe si unajua tu bibi yako. Ah, we mia.
Ah, bibi yangu asikushtue. Sasa babe, we relax. We usikuwe, we tukule kwanza avocado. Bibi yangu nitamshughulikia.
Babe! Wacha niteremke niende ninunue credit na kam.
Sawa darling. Sweetheart, ameendea credit sasa sawa. Acha niangalie kama ako hapo. Babe, Eh, ameshaenda.
Ameenda. Thank God ameenda. We wacha mimi nimalize kuvaa niende.
Ah, babe, unaendaje saa hii pia wewe? Sasa bado ni mapema. We are still having our romantic moment. We are having an avocado in bed. Relax.
Avocado gani in bed? Bibi yako akirudi hapa nipate kwa kitanda, unadhani atanifanyia nini?
Babe, usikuwe bibi yangu asikupatie stress, sweetheart. Asikupatie stress. Furthermore, mimi ni afande, mimi ni polisi. Mimi ni mohu. Nitadili na yeye. Najua kenda mwambia.
Kuna vitu zingine hakuna kuweka uafande kwa sababu situation kama hii hakuna kusema hapa ati wewe ni afande.
Babe, babe, let us continue eating. Let us continue having avocado in bed, babe. I love you, darling. Ni nini sasa?
Babe! Babe, you're cheating on me.
Ah, hapana darling, I can explain.
You can explain what and I see you with the lady in bed.
Babe, utaribu.
What What kind of a person are you, babe?
Utaribu, relax, relax. Darling, relax. Utaribu kazi.
Ni gani, babe?
Utaribu, relax, utaribu kazi. Nini ni mbaya? Utaribu kazi, sweetheart. Niko kazi.
Ni kazi gani unafanya hapa?
Sababu unajua vizuri mimi ni polisi. I am a police officer. Na si kama polisi, slogan yetu inakuanga utumishi kwa wote. Yaani we should serve everyone, Wakenya wote tunafaa tuwatumikie. Sasa babe, niko na mrembo hapa kwa kitanda, juu namtumikia venye na kutumikianga sweetheart. Utumishi kwa wote. I'm just exercising my duties as a police officer. I'm in the line of duty. Juu mbona unakasirika sasa? Niko kazi.
Sababu unamaanisha ni kazi.
Babe, niko kazi. Eh, si niko kazi.
Eh, ni kazi.
Eh, huyu msichana ametumwa na OCPD akuje nimtumikie. Juu mimi ni polisi sweetheart, eh. Alafu huyu msichana bwanake alikufa, bwanake alikuwa polisi, alikufia Somalia. So this property belongs to the government, sweetheart. Babe, unajua akarudi kwa OCPD aseme sikumtumikia, naweza vutwa kazi. Imagine tukaa bila kukula. Just imagine.
Sawa basi uendelea na kumtumikia.
Niendelee kumtumikia? Rudi hapo, rudi hapo.
Endelea basi kumtumikia kani kazi.
Niendelee kumtumikia? Utumishi kwa wote sweetheart. Relax, kuja. Kuja darling. Kuja darling, I understand you.
Oh, sorry for the interruption.
Ah, babe, babe, hapana. Hata mimi ningefanya tu venye umefanya. Ninge react kawe sasa babe. But one thing you should understand babe, mimi ni polisi. Na wewe ni bibi yangu. Sawa sawa. Lakini juu mimi ni bwanako babe, haimaanishi mimi ni bwanako peke yako. Mi pia ni bwana ya wasichana wengine huko nje. Because I'm a cop. Na slogan ni utumishi kwa wote.
Utumishi kwa wote.
So lazima pia nitumikie wasichana wengine venye nakutumikianga. Sawa sawa babe. Just understand because I'm a cop. Slogan ndio inasema hivyo, utumishi kwa wote. Sasa babe, babe I love you.
Sawa.
Ndio maana natumikia kama msichana. Ni utumishi kwa wote.
Kote kote natumikia. Sasa babe, so next time ukinipata na msichana mwingine, jua niko kazi, huo ni client. Namtumikia tu. Hapa tuko kazi, huyu ni client. Ametumwa na OCPD, si ndio?
Eh, ni kweli.
Eh, relax darling. I love you.
I love you too.
Kabubobo. Unasikia aje? Uko aje darling? Ah, sorry, wewe ndio darling. Huyu ni kienyeji, uko aje?
Mimi ni kienyeji.
Huyu ni client. Uko aje client?
Niko poa, ni mguu tu kidogo ameniumiza.
Amekuumiza? Usijali, ajali inakuanga pia kwa kazi.
Ni ukweli.
Sawa.
Afande, I think it's enough for today. Naweza enda. Naweza enda.
Nimekutumikia kutosha.
Aki, asanti sana. Asante, hakika we ni mtumishi. Aki. Asante tu kwa utumishi wako.
Sawa sawa, sawa sawa.
Zidi kutumia wengine.
Lazima usahau bwanako. Sasa acha apite sweet, acha apite.
Mimi sina ubaya aki.
Kesho pia tupatane 4:30.
Ile masaa.
Saa tupatane hiyo masaa. Hiyo ndio masaa yangu ya utumishi. Bye.
Bye.
Sweetheart, you can have a seat here. Have a seat. Kalia hapa. Baby, you know how much I love you. You know how much I cannot cheat on you. Sawa sawa.
Unanipenda?
Nakupenda sweetheart. Ni venye mimi ni polisi. Kuolewa na polisi iko wengi rahisi. Lazima ukuwe na roho ngumu. Kazi zikuja za kila aina. Sasa sweetheart. So you can just go and take a shower. Alafu pia ndakutumikia pia. Juu utumishi kwa wote. Utumishi, go and take a shower darling. Sawa sawa.
Sawa.
Enda ushawe. Ukimaliza ukuja to have avocados in bed. Lazima nikutumikie.
Sawa babe.
Ukiolewa na polisi, mi si bwana yako peke yako. Mi ni bwana ya umati, mi ni bwana ya wasichana wengi. Utumishi kwa wote. Ama babe nikuja nikutumikie kwa bafu?
Babe, kuja unitumikie pia mimi.
Okay, sawa sawa basi, sawa sawa.